Mafanikio ni kutimiza kusudi la kitu au mtu kuwepo duniani. Kama Mungu alikuumba na akakusudia wewe uwe mwalimu wa shule ya msingi na ukawa mwalimu mzuri wa shule ya msingi, umefanikiwa. Yaani kile ambacho Mungu amekusudia ukifikie, ukikifikia katika utimilifu wake, wewe umefanikiwa. Nimesema sio kila mtu ambaye ana pesa nyingi amefanikiwa. Kuna mtu ambaye ana kila kitu unachofikiri kinaleta furaha, lakini hana hiyo furaha katika maisha yake. Kwa hiyo zingatia hili, unapomwambia Mungu naomba unifanikishe, mwambie Mungu nisaidie niweze kufikia malengo ya kile ulichoniumba ili niwe. Na hatuwezi kuwa wote sawa duniani. Hatuwezi kuwa watu wanaofanana wote. Na ikatokea kwamba wewe ukawa unafanya kazi moja na mtu mwingine, nani atafanya nyingine? Wote tuwe na mabasi ya kusafirisha abiria. Nani atakuwa abiria? Yaani asili ya Mungu jinsi alivyoumba vitu vyake haikubali hiyo hali. Sasa samaki akiwa katika bahari, ukimuona anavyoogelea, amefanikiwa. Na huwezi kumpima samaki kwa kupanda mti. Ila tukimuona mjusi tutampima kwa uwezo wake wa kuweza kupanda mti. Mjusi anayeshindwa kupanda mti hajafanikiwa. Samaki anayeshindwa kupanda mti hatuwezi kumhukumu. Tutamhukumu atakapokuwa kwenye maji ashindwe kuogelea. Kila mtu anapimwa kwa wito alioitwa na Mungu duniani. Kwa hiyo usije ukaambiwa na watu kwamba wewe huwezi chochote. Na mimi nakwambia huwezi kila kitu, lakini unaweza kitu fulani katika maisha yako. Haleluya. Usije ukaanza kujiingiza kwenye msongo kabisa. Hata hivyo utafiti umeonyesha hivi, wanafunzi wote wanaopata A darasani, iwe ni chuo iwe ni sekondari, wanakwenda kuajiriwa na wanafunzi waliopata B. Ndio watakuwa ambao mabosi wao. Na watafiti wanasema sababu ni moja. Wanafunzi waliopata A wako academically, kitaaluma wako vizuri, lakini kukabili maisha ni waoga. Kila kitu anataka afanye analysis. Sio kwamba hana akili, anazo kabisa. Lakini ukimwambia afanye biashara mpaka afanye upembuzi yakinifu. Wabii alishakosolewa na wazazi mpaka amechoka, amezoea shida. Kwa hiyo atokeze asitokeze, anakuambia tutajua mbele kwa mbele. Na kweli wanatokeza. Sasa siri moja kubwa ya familia yenye furaha ni usimamizi wa pesa. Hiki ni kitu muhimu sana. Mungu ametuahidi kufanikiwa katika nyanja zote, ziwe ni nyanja za kiafya au kiuchumi. Huo ni mpango wa Mungu, na Mungu anakusudia tuwe hivyo ili tuweze kuwa baraka. Tutaona hapo mbele baadaye. Kwa lugha rahisi, ukiona hujafanikiwa kiuchumi, tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Kwa usije ukakaa na kuanza kumlaumu Mungu. Usije ukasema Mungu mimi amenipa laana. Hakuna mtu aliyelaaniwa hapo. Kupitia Kristo Yesu tumewekwa huru dhidi ya kila aina ya laana. Na kwa bahati mbaya sana, baadhi ya changamoto tunakaribisha sisi wenyewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, amini ya kwamba umeumbwa kufanikiwa. Haleluya. Na Mungu sio muongo, Mungu ni mkweli. Anasema ninyi mtakuwa vichwa na wala sio mkia. Mungu anasema ninyi mtakopesha na wala hamtakopa. Kwa ukiona umekopa, nisikilize vizuri, bila sababu ya msingi, na ukakopa ili ulipe deni, hujanielewa. Kuna tofauti ya mtu aliyekopa. Unaweza ukakopa ukarudisha, Biblia imesema hivyo, ila epuka hiyo kitu kabisa. Lakini ukijikuta umeingia kwenye awamu ya pili, tunaita ni awamu ya pili ya madeni. Na awamu ya pili ni awamu ya pili hatarishi. Yaani ukajikuta kwamba unakopa ili ulipe mkopo. Hiyo ni hatari kweli kweli. Maana utamalizana na huyu, huyu naye hutamalizana naye vizuri kwa sababu kuna riba. Utaingia phase ya tatu. Nayo inasema inabidi tena ukope ili ulipe mkopo wa mkopo. Ukiingia hiyo ya tatu, Mungu akushie neema haraka sana, maana unaweza ukajikuta unaanza kufikiria mambo ya kuondoka duniani. Kuna mmoja alijaribu kunywa sumu, lakini baada ya kumuuliza deni ni shilingi ngapi unadaiwa, anasema 60,000. 60,000 unataka kujiua. Tutaona kile ambacho Mungu anatuelekeza. Mipango ya fedha katika utaratibu wa kimungu. Jambo kuu la kwanza ni tumia mpango wa washirika wawili katika ndoa yako. Hapa naongea na wanafamilia kwanza na wanandoa kwanza. Vijana nitagusia habari yenu huko baadaye. Kuna mipango tofauti ya pesa kwa ajili ya fedha za familia. Kwa hiyo kuna mpango wa washirika wawili. Kwanza kuna mpango ambao tunaita bosi mmoja katika ndoa, katika familia. Na ipime ndoa yako hapa leo leo uone wewe katika mambo ya uchumi nyie mko kwenye kundi gani. Kwanza kuna mpango wa bosi mmoja. Katika mpango wa bosi mmoja huu, mtu mmoja tu kwa kawaida mume, anapata pesa. Hiyo ndiyo sera. Anasema mimi ndiye bosi, hizi ni pesa zangu na nitazitumia nipendavyo, usiulize maswali. Kwa hiyo akiamua kufanya chochote na pesa ni za kwake. Mama yeye na yeye anaingia kwenye kundi la kuomba pesa kama watoto wanavyoomba. Kwa akiwa na shida na yeye anaomba, baba anaomba, baba anaomba. Hili ni kundi la kwanza. Mtu mmoja alikuwa kwenye hili kundi la kwanza hili na akasikiliza masomo, na nimewaonya tangu mwanzo, nikawaambia sikilizeni walimu wote wa ndoa wanapofundisha, wasikilize vizuri kabisa, chukua pointi za muhimu, usimeze kila kitu, ila kichukue ukakiweke kulingana na mazingira yako. Mchungaji mmoja alifundisha akasema, wanandoa wote lazima kadi ya benki wote mjue namba. Ndume ikasema kuanzia leo nimeokoka, mke wangu naenda kumpa namba za benki. Akaambia ndio hizi hapa mama, tumefundishwa huko kanisani. Basi maisha yakaenda, siku nyingine anaacha kadi, mama anaenda anachungulia pale, anakuta miamala. Siku zinaenda. Kuna siku ndume inapata tu ujumbe, anaambiwa imefiekwa hela yote imeisha. Na mama alipoulizwa kulikoni, akasema kwa kweli baba, kuna watu wa promotion wamepita hapa, wanauza vyombo. Na akina mama nilishawaambia ninyi mjitambue kwamba kwa asili nyie ni watu ambao mmeumbwa na emotions, na Mungu alikusudia vizuri kuwaumba hivyo. Sasa hao wauza vyombo huwa wanajua hiyo siri na wanaijua vizuri kabisa. Hao wauza vyombo waangalieni sana, siku zote wapo kwenye promotion. Sijaona siku ambayo hawapo kwenye promotion. Yaani kila siku mkikutana kwambia kampuni yetu ipo kwenye promotion. Nani wajanja anaweza kukurushia ile beseni namna hii, anakuambia angalia jinsi ambavyo halivunjiki. Pup. Yaani hapo anacheza na hisia zako. Ukiona limegonga chini pa, unasema hii ndio lenyewe. Yaani utajikuta umenunua thermos wakati ulikuwa huna mpango wa kununua na jamaa kashaondoka. Tumia akili. Yesu alishutumu mpango wa tabia hii ya kiburi ya mwanamume kumiliki kila kitu kuwa chake. Yesu alishutumu. Sio mpango mzuri wa kimungu huu, ya kwamba mume ndiye anakuwa bosi, yeye ndiye anayeamua kila kitu, mama haingizi chochote, hana chochote kabisa. Huu mpango ni mpango ambao ndani yake una hali ya kiburi ndani yake, na ni hatari sana sana sana. Wafanyabiashara mnaonisikiliza, sitaki nilipite ili muweze kulisikia hata kama nikichelewa huko mbele, lakini hilo libebe. Wafanyabiashara wote mnaonisikiliza, nendeni mkaangalie biashara za Waafrika na Wahindi. Biashara za Waafrika ukiondoka na biashara inaondoka, za Wahindi zinaendelea. Lazima ujiulize mgogoro uko wapi? Sio kwamba wana akili ya ziada kuliko wewe, kuna mahali fulani unakosea. Ndugu zangu wanaume wote mnaonisikiliza, ni kosa la jinai mbele za Mungu kumfanya mke wako kuwa mtumwa wako. Mungu hajakusudia iwe hivyo. Mungu alikusudia muwe mwili mmoja, lakini Mungu hajakusudia kwamba mmoja ndiye anatumikishwa kama punda. Pesa zinakuwa za mtu mmoja tu, ndiye anayekula jinsi anavyotaka. Hapana. Kumbuka nimekuambia katika mfumo wa mmoja kuwa bosi, mara nyingi tumeeleza vizuri, mara nyingi ni mwanamume, lakini pia kuna wanawake wengine nao pia ni mabosi. Wapo. Unakuta mzee hana kipato kizuri, wewe ndio barikiwa kuwa na kipato kizuri. Mzee anakuwa kama kamdoli fulani hivi. Yaani saa nyingine hata koroma koroma kidogo anaambia we tulia. Unakoroma godoro la kwako hili.
Inabidi urudi utafute kuhema tena vizuri tena. Unajua, na ubaya wa wanaume ni kwamba, Mungu asaidie sana, wanaume wengi hawasemagi shida zao. Si mnajua hiyo eh? Ndio maana wanaondoka haraka. Kwa hiyo yuko hapo anapambana na hali yake. Ingekuwa ni mwanamke angeshatafuta mwenzake na kumsimulia. Msione hivi jamani, mimi ni punda humo ndani. Ila ndume inawaza mpaka niwaambie watu mimi ni punda, si wataniona kwamba nimedharaulika. Kwa hiyo inabidi utulie kabisa. Kuna mama mmoja huwa nampongeza sana, hata nikifundisha masuala ya ndoa huko wapi natoa mfano wake sana. Niliwahi kumchunga. Mume wake alikuwa hana kipato kizuri, changamoto zilimpata fulani fulani, kwa hiyo akawa amefukuzwa kazi. Mama ndiye alikuwa anafanya kazi vizuri kabisa, maisha yake yako vizuri kabisa, ana gari, ana nini. Kanisani tukitangaza michango ile ya kusema jamani, ambaye atatoa 100,000, 200,000, familia fulani mnatuambia nini hapo? Unamkuta yule mama akiguswa tu watu wanajua kabisa kwamba ndio mwenye hela. Akiguswa tu kabisa hivi, badala ya kunyosha mkono, mimi nitatoa 500,000, anaambia subiri nimuulize baba anasemaje kwanza. Baba anaulizwa pale. Hapo ndume anaongea kwa ujasiri kabisa. Akiwa haongei ongei, mama anamnongoneza, waambie milioni. Kwa jamaa naye ananyosha mkono kwa bidii. Mimi na familia yangu milioni. Huyo mwanamke ana akili. Ana nini jamani? Ana akili. Yule baba akienda katika vikao vya harusi, mama anahakikisha anaondoka vizuri vizuri. Mpaka naongea hivi ni kwa sababu tulishakubaliana nao kwamba nitatumia mfano wao kufundishia. Anaondoka vizuri, anampiga hela, na pia na wanaume wenzako pale wakisema 200,000, 300,000, baba fulani usikose, chukua 5 kabisa. Sasa subiria wengine wapate hiyo fursa. Status. Hey. Unajua status zinasema vitu vingi kuhusu maisha yenu. Mtu anaposti tu pale pap. Ukiachiwa mzigo ufanyeje? Yaani tu ukisoma hiyo jua analalamika huyo. Hapana. Mungu amekusudia muwe kitu kimoja. Baadhi ya familia hutumia mpango wa mabosi wawili. Kwa hiyo kuna hii bosi mmoja, lakini kuna ule wa mabosi wawili. Hapa wenzi wote wawili wanapata kazi na kupata kipato. Kwa hiyo kuna ushirikiano, huyu analeta na huyu analeta. Kisha kila mwenzi hulinda mshahara wake huku akipiga kelele, mimi ndiye bosi wa pesa zangu. Hapa napo ni shida. Wote wanaingiza kipato, lakini usimguse. Ukimgusa kila mmoja sema, kila mmoja ana za kwake. Wewe una mshahara na mimi na mshahara. Kila mbuzi ale urefu wa kamba yake. Asa mgogoro mnakuja kuumiza watoto. Maana inaweza kufika kiwango mtoto ana shida, anunuliwe kitu fulani. Nani anunue? Huyu anasema wewe nunua, huyu nunua, huyu nunua. Na mara nyingi migogoro ya ndoa wanaumia ni watoto wasio na hatia. Huu sio mpango wa Mungu, kwa sababu unapingana na falsafa ya ndoa. Falsafa ya ndoa ni kwamba wawili hao huwa kitu kimoja, sio kitandani tu, bali katika nyanja nyingine zote za maisha. Haleluya! Nyanja zote. Na ukiona nyumba ambayo wenzi wawili, nyumba zingine hutumia mpango wa washirika wawili. Angalia vizuri hii ya washirika wawili. Ikiwa mtu mmoja anapata mapato yanawekwa kwenye meza. Ikiwa wanandoa wote wanapata mapato yote yanawekwa kwenye meza. Hizi sio pesa zangu, bali ni pesa zetu. Nadhani kila mmoja akitazama anasema hii ndiyo yenyewe. Anyway, sijui, Mungu atusaidie tu kusema nasi katika mioyo. Lakini habari ya kuficha uchumi wako ili mwenzako asijue, unaingiza hasara familia yako na kuwapa faida watu wengine bila kujua. Una viwanja 5 na unaogopa kwamba wasijue, siku zako huzijui na ukaondoka. Anayejua ni rafiki yako, anakwenda anabadilisha document. Yaani watoto wako ambao ilikuwa ni haki yao kupata hawapati chochote kwa sababu ya usiri. Hasa mmoja akasema, Pastor, mimi huyu wa kwangu ukishamfungulia tu ajue zipo ni taabu. Na mimi nakuongezea, maandiko yanasema enyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Umeshamsoma, tumia akili, lakini usifiche, maana kuna kesho, hujui kesho itakuwaje. Mpango huu una matokeo muhimu yafuatayo. Mapato ya umoja ni pesa zetu, ni kitu kizuri sana. Matumizi ya pamoja, gharama kuu huamuliwa pamoja.
Bajeti ya umoja, bajeti huundwa pamoja. Madeni ya muungano, deni linahitaji uamuzi wa pamoja. Sio unashangaa watu wanakuja kuchukua vyombo hata hujui alikopa lini. Kabisa. Umekaa tu unashangaa hayo. Jamani vipi? Wanasema tumekuja kuchukua redio na TV. Kwani kuna nini? Mkeo alichukua mkopo lini? Hey. Dume moja ikasema mnamdai shilingi ngapi? Akaambiwa kama 800,000. Akasema redio msichukue, TV msichukue, nalipa hii hela. Akaambia mama njoo, nalipa hii hela, nalipa, ila ngoja waondoke. Hapo unaelewa kinachofuata, ngoja waondoke. Lakini sio hivyo tu, sio upande tu akina mama, hata akina baba pia. Mama hajui mzee alichukua mkopo lini. Una habari? Unashangaa ghafla benki inakuja kufilisi nyumba, kumbe tayari alishachukua. Hata hivyo nadhani tu inabidi kwenye makanisa yetu kwa baadaye tuwe na vipindi maalum kwa wanandoa, tuwaite wanasheria watufundishe hii sheria inasemaje kuhusu haya mambo haya. Maana mimi nahisi kuna watu wengine pia ambao wanadhulumiwa hata bila yani nyumba imeenda, wewe ni mwenza na una leseni yako ya una ile cheti cha ndoa uko nacho, na mwenzako amechukua mkopo na nyumba inauzwa, na kwa sababu hujui haki yako kama mwanandoa unaishia tu kulia. Mungu ajua. Wewe nikwambie, ni kweli Mungu anajua. Yaani huna kipya, kuna vitu natakiwa uchukue hatua. Sijui kama umenielewa hapo. Wakati mwingine machozi na kujilaumu unasababisha upoteze haki yako ya kisheria. Kwa hiyo unabakia kuhuzunika tu, nalia, unatafuta msaada. Jamani, imekuwa kwaje? Alichukua mkopo, sina habari, sasa benki inauza. Benki inauza ndio. Ulisaini hiyo fomu ya mkopo? Hapana. Ilikuwa kwaje? Nimekuta tu. Nenda kamuulize mwanasheria akuambie. Mwambie mwenzangu amechukua mkopo, sina habari, sikuwahi kusaini popote. Mwanasheria atakwambia peleka pingamizi. Kuna namna kupeleka pingamizi. Unajua shida ya Wakristo walio wengi sana, kila kitu ni pepo. Hujanielewa. Pepo utalikemea kwa jina la Yesu litoke. Maandiko yamesema hivyo. Lakini ujinga haukemewi kwa jina la Yesu. Ni elimu. Haleluya. Umewahi kuona maombi? Si Biblia iko wazi kabisa inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Si hilo andiko lipo? Mnalikataa, si lipo jamani? Umewahi kuona mtu anayesema kwa jina la Yesu Kristo watu wote wajue kusoma na kuandika? Alafu mkisema amina wote wanajua kusoma na kuandika. Hakuna, waende darasani akajifunze. Jiongezeni, kuna vitu vingine mwanze kujua haki zenu za kisheria, ili vitu vingine pia uweke mambo sawa sawa. Kwa bahati mbaya kuna nyakati ambapo njia hii bora haifanyi kazi. Ikiwa mwenzi mmoja anafuja pesa kupitia ulevi, kamari, uraibu wa dawa za kulevya, itakuwa si jambo la hekima kukusanya rasilimali za kifedha. Kumbukeni mwanzoni niliwaonya kabisa, nikasema sikiliza yote ambayo tunaongea hapa, alafu nenda yalinganishe katika msingi wako. Wewe mwenzi wako mmoja ana tatizo la kisaikolojia, ana shida ya urahibu. Yeye akipata pesa zote zinaishia kwenye pombe. Na kwa kuwa kanisani mmefundishwa kwamba kadi yenu iwe moja, au na yeye ajue pin namba yako, na umeenda kufuata hilo, mwenzako zikiingia yeye ni kwenye pombe, alafu umeshampa kadi, unakuja akaunti yote imeshaisha kabisa kabisa, na unasema tulifundishwa kanisani, tumia akili, watu wangu wanaangamia kwa kukosa kitu gani? Maarifa. Jiongeze.